Watu watakaonionyesha changamoto zilipo nizitekeleze ili CCM imarike. Kwa hiyo mdogo wangu amerudi, ameniambia mama, nataka kurudi. Nikamwambia rudi. Kasema mama, nina kesi. Nikamwambia nazifuta, rudi. Amerudi, tuimarishe siasa, si ndio? Mwanamke ni yule anayejiamini. Kwa hiyo kwenye uwanja wa siasa tunajiamini. Mwendo ni huo mpaka 25 wanangu, na watambua.
Veronica Natalis, DW, Arusha.
Tubakie Afrika Mashariki na safari hii tulitupie jicho taifa la Kenya. Muungano wa upinzani wa Azimio ulitangaza rasmi mwanzo wa maandamano ya kitaifa dhidi ya serikali kuu ya Kenya Kwanza unayodai kuwa haramu na kuitenga siku ya tarehe 20 mwezi huu wa Machi kuwa kilele cha maandamano hayo ya amani. Tangazo hilo limetolewa baada ya kumalizika kwa muda uliotolewa na kinara wa muungano huo Raila Odinga kwa serikali kushusha gharama za maisha, akidai Rais William Ruto amezindua sera ambazo zinawabebesha Wakenya mzigo mkubwa wa kodi.
Kuanzia siku ya leo tunaanza sasa kipindi kipya ya ukombozi. Wanaweza kufanya maandamano, wanaweza kufanya mgomo. Letu vile vile nasema ati uwezo katika Jamhuri ya Kenya iko mikononi ya wananchi wa Kenya.
Kiongozi huyo pia alizindua vuguvugu lake la kulinda demokrasia maarufu kama Movement for Defense of Democracy MDD. Na kutokana na hilo maswali yapo mengi tu. Moja ni kwamba je, matarajio ya Odinga ni yepi na jitihada zake zitafanikisha matakwa yake? Martin Oloo, mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Nairobi, anaeleza.
La muhimu hapa ni kwamba kati ya Raila na Ruto kuna uhasama, kuna tofauti za kisiasa na pia kuna kutokuwa na heshima kwa pande zote mbili. Hawaheshimiani, wanajibizana vibaya, na huku mwingine hamtambui mwingine, wote hawatambuani. Hawa sasa ni wakubwa ambao wanapigana, na katika hali hii wanawatumia Wakenya ama wananchi wa kawaida kama ngazi tu. Sidhani anataka kukaribishwa katika serikali. La muhimu hapa ni kwamba anataka kumshurutisha Rais Ruto aweze kuitisha mazungumzo ama aweze kupunguza uhasama na kupunguza makali yao ya kisiasa. Kumbuka ya kwamba katika pande zote mbili, serikalini na huku upinzani, wao wameendelea kupiga msasa mbinu zao za siasa hivi kwamba utadhani nchi bado inajiandaa kupiga kura zingine, ili hali tuna maisha ya kuishi, tuna uchumi wa kushughulikia, tuna hali ya kiangazi na gharama ya maisha. Kwa hivyo kuna mengi ambayo yanahitajika kufanywa, ambayo yanahitaji amani kidogo, yanahitaji kidogo uelewano, hivi kwamba waweze kuweka nchi mbele na matakwa yao nyuma.
Ni Martin Oloo, mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Kenya. Kingine muhimu kilichotokea barani Afrika na dunia nzima ni kuadhimishwa kwa siku ya wanawake duniani. Machi 9 ilikuwa ni siku ya wanawake kuangazia mambo tofauti, kuanzia mafanikio, changamoto na hata mustakabali wao, sio tu kwa wanawake bali pia wasichana. Umoja wa Mataifa umekiri kwamba makundi haya yanakabiliwa na vikwazo vingi na kutoa mwito kwa ulimwengu kuchukua hatua na kusimama pamoja na wanawake ili wapate haki zao za msingi na kuwalinda dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Sasa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema kwamba ingawa ulimwengu unasherehekea mafanikio ya wanawake, lakini ni lazima kila mmoja kutambua kwamba bado kuna changamoto zinazowakabili ambazo zinamhitaji kila mtu kushiriki ili kuzizuia ama kuziondoa kabisa. Basi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, harakati za kuwakomboa wanawake dhidi ya madhila ya ubakaji na unyanyasaji zinaendelea. Wanawake nchini humo wamekuwa wakikumbana na madhila mbalimbali hasa kwenye maeneo ya vita. Despin Karuke ndiye anayeongoza harakati hizo za kuwakomboa wanawake.
Ninawafundisha kwanza, ninawaweka ndani ya mafundisho mbalimbali, tunaziita marenyo de coaching. Tunaonesha kila mtu gisi ni wa maana, mwanamke yote ana nafasi yake kwa kuendelesha sosiete yetu. Alafu pale tunaonesha namna gani tunaweza kukuwa nasogea karibu na wakubwa, kuwaonesha matatizo yetu na kuchangia kutumika kwa makazi mbalimbali ambao viongozi kwa ngazi zote wanatia ili tuweze kufaa masalongo, maaktivite za development. Tunachangia, tunasaidiana na wanaume ambao wanaongoza ili waone kama na sisi tuna nguvu.
Unaendelea kusikiliza makala.
Ya Afrika wiki hii ukiwa ni uchambuzi wa yale muhimu yaliyojitokeza ndani ya juma zima kutoka maeneo tofauti barani Afrika. Mimi ni Amina Abubakar. Rais wa Tunisia Kais Saied aliwaonya watu nchini mwake ambao wamekuwa wakifanya unyanyasaji dhidi ya watu weusi kukomesha vitendo hivyo mara moja na kutishia kuwachukulia hatua. Hayo yamejiri baada ya kauli iliyo na utata ya rais huyo aliyoitoa Februari 21 ambapo alidai kuwepo kwa njama ya kuibadilisha Tunisia kutoka taifa la Kiarabu na kuifanya kuwa nchi ya Waafrika weusi. Kauli yake hiyo ilifuatiwa na vurugu zilizo zilazimu baadhi ya nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara kufanya mipango ya haraka kuwarudisha nyumbani raia wao. Sasa mwenzangu Daniel Gakuba alizungumza na Kasim Kayira, mjuzi wa masuala ya Afrika Kaskazini, na kwanza alitaka kujua, je, nini hasa kimemfanya Rais Kais Saied kuonekana kubadili msimamo? Tusikilize.
Utakumbuka kwamba Umoja wa Afrika, yani African Union, umelaumu sana kauli hii kwa kusema na kwa tamko kali ambalo wameita aggravated hate speech. Maana yake ametumia kauli hiyo ambayo inaleta chuki na kueneza chuki ndani ya watu. Utaona kwamba kufuatia kauli hiyo ya tarehe 21, kilichofuatia ni vijana na sungusungu katika miji tofauti kuanza kushambulia wakimbizi wanaokuwa wanatafuta hifadhi nchini Tunisia wa asili ya Kiafrika. Na kwa hivyo kujaribu kubadili kauli, sifikirii na sidhani kwamba imebadilisha chochote, msimamo unabakia ni ule ule.
Inavyoonekana ni kwamba baada ya ile kauli yake ya mwezi uliopita, makundi mengi tu kama alivyosema sungusungu, wakiwemo pia polisi na hata watu wenye majumba, wote waliwafukuza Waafrika weusi kutoka kusini mwa jangwa la Sahara. Je, ndani ya Tunisia kuna chuki hiyo dhidi ya wageni wote au ni dhidi ya Waafrika weusi na imekita mizizi kwa kiasi gani?
Kama nilivyosema, Tunisia tu imekuja labda kuwa kudhihirika na kauli ya kiongozi wa ngazi ya juu ambaye angekuwa ndiye mwanga wa heshima ndani ya nchi, lakini kaskazini mwa Afrika hiyo ni kauli ya kawaida. Utakumbuka nchini Libya mpaka hivi watu wenye asili ya Kiafrika, watu weusi wamepata shida sana, na msimamo walikuwa wanasaidiwa mara nyingi ni kauli za Rais Muammar al-Gaddafi marehemu, ambaye alikuwa anasimama na kuonyesha kwamba ilikuwa kuna lazima uwepo na umuhimu wa kuwa na uhusiano na Waafrika. Nchini Masri, Waafrika watu weusi bado wanapata shida hiyo hiyo moja. Nchini Algeria zaidi ya hapo. Swala hili labda tuliangalie nje ya Tunisia kama nchi moja, tuangalie swala lenyewe kubwa la uhamiaji, na labda hasa kwa watu hawa ambao wanatoka mataifa ambayo yako ndani ya shida.
Aha. Huko Sudan Kusini, baada ya rais wa taifa hilo Salva Kiir kumfuta kazi waziri wa ulinzi ambaye pia ni mke wa mpinzani wake wa kisiasa wa muda mrefu Riek Machar, alikwenda mbele na kumfuta kazi pia waziri wa mambo ya nje Maik Ayi bila kutoa maelezo yoyote, pamoja na waziri wa mambo ya ndani kutoka chama chake. Na hatua yake hiyo inayosemekana imechukuliwa bila mashauriano yoyote na makamu wake wa rais imesababisha kuandaliwa mkutano kati ya viongozi hao wawili unaotarajiwa kufanyika hivi karibuni kwa ajili ya majadiliano kuhusu hilo. Je, hali ilivyo inaleta picha gani kwa siasa za taifa hilo changa barani Afrika? Ali Mutasa, mjuzi wa siasa za Sudan Kusini, anaeleza.
Nafikiri kitu kikubwa ni kwamba mahusiano baina ya viongozi hao wawili ni mahusiano ambayo tangu hapo si mazuri, lakini wameshinikizwa kimataifa wasikilizane ili kuleta amani katika Sudani. Sasa ikiwa amani imepatikana kwa kiasi fulani na hawa viongozi bado hawajakubaliana kwa dhati kindani, bado hawajakubaliana, inakuwa ni shida kuaminiana, na hili ni jambo la kuonyesha kwamba imani kati yao bado si imara kama inavyofikiriwa au ilivyokusudiwa iwe, kwa sababu hawa ni viongozi ambao kila mmoja anajihisi yeye ni bora kuliko mwingine kwa njia moja au nyingine. Kwa muda mrefu pia imejulikana kwamba Salva Kiir hataki Machar kuwa katika serikali kwa sababu anaona kama anamharibia. Isitoshe ni kwamba Riek Machar anataka wanajeshi wake wawe na nguvu katika jeshi la Sudan Kusini. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaleta mmomonyoko wakati wote katika mahusiano ya watu hao wawili.
Kwa haraka haraka ni kueleze mengine muhimu yaliyotokea barani Afrika. Shirika moja lenye ushawishi mkubwa la viongozi wa kidini nchini Mali limewatolea wito wafuasi wao kupinga katiba mpya inayoandikwa chini ya utawala wa kijeshi wa nchi hiyo ikizingatia msingi wa kutofungamana na dini. Pendekezo la kubadilisha katiba ya Mali linalenga kuliwezesha taifa hilo la Afrika Magharibi linaloendeshwa na jeshi kurejea katika utawala wa kiraia. Takriban watu 100,000 wameyakimbia mapigano katika mkoa wa Somaliland uliojitenga na Somalia na kuhamia katika eneo moja linalokabiliwa na ukame nchini Ethiopia. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuwashughulikia wakimbizi UNHCR likitaja maafisa katika eneo la Dolo linalopatikana kusini mashariki mwa nchi ya Somalia linaamini kuwa watu 98,000 wamevuka mpaka tangu Februari 6, na kwa mujibu wa Mamadou Dian Balde, mwakilishi wa UNHCR nchini Ethiopia, mpaka sasa wakimbizi 29,000 wamesajiliwa na idadi hiyo inazidi kupanda. Bado unaendelea kusikiliza yale muhimu yaliyojiri katika bara la Afrika wiki hii. Uko nami Amina Abubakar katika makala hii ya Afrika wiki hii kupitia idhaa hii ya Kiswahili inayokutangazia moja kwa moja kutoka Bonn, Ujerumani. Tuiangazie sasa masuala ya mazingira. Kwa mara ya kwanza mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa yamekubaliana kwa pamoja kulinda bioanuwai kwenye bahari kuu, hatua kubwa kuwahi kufikiwa baada ya miongo kadhaa ya harakati za kusaka sheria ya kimataifa kulinda viumbe vya baharini. Mkataba huo ambao unaihusu takriban nusu ya sayari ya dunia uliafikiwa hivi karibuni baada ya wiki mbili za majadiliano jijini New York, Marekani. Wanaharakati wa mazingira wameipongeza hatua hii kubwa, wakisema baada ya miaka 20 hatimaye ulimwengu umekubaliana kwamba una wajibu wa pamoja wa kulinda bahari. Hamza Rijali, mchambuzi wa masuala ya mazingira aliyeko visiwani Zanzibar, naye alikuwa na maoni haya juu ya hilo.
Sasa huku kupitishwa ni faraja kubwa sana, kwa sababu kila mmoja atakuwa na jukumu la kuulinda ule mkataba, kwa sababu tunapotia itifaki yoyote, yule ambaye atakuwa hajaingia katika ile itifaki.